Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika kwenye mkutano huu muhimu ambao kimsingi tunataka kulifafanulia taifa letu namna ambavyo mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umetekeleza majukumu yake. Kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni taasisi ya hifadhi ya jamii ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Hii ni sheria ambayo ni sura ya 263 ya sheria za Tanzania. Sheria hii ilianza kufanya kazi mwaka 2015. Hii tunayosimamia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, lakini ilitungwa mwaka 2008. Nitakuja kufafanua kwamba sheria hii inarithi sheria ipi hapo awali, hapo baadaye. Lengo la kuanzisha sheria hii na mfuko huu ni ili kutoa fidia stahiki na kwa wakati kwa wote watakaopata ajali au magonjwa yanayotokana na kazi, magonjwa au ajali zinazotokana na wao wanapowajibika kwa mujibu wa mikataba yao. Na napenda nilisisitize hili kwa sababu ni ajali tu au magonjwa yanayotokana na ile kazi ambayo wameajiriwa kwayo. Sasa madhumuni ya kuanzishwa kwa mfuko huu naweza nikaweka katika mafungu makubwa matatu, manne. La kwanza ni lile la kuendana na taratibu za kimataifa za kuhakikisha kwamba nguvu kazi inalindwa kwa kuwekewa utaratibu wa hifadhi ya jamii, na kanuni hizi ni zile hasa za shirika la kazi duniani ILO. La pili ni kuhakikisha kwamba tunatoa fidia stahiki na kwa wakati kwa hao wote ambao watafikwa na madhila wakiwa wanatekeleza majukumu ya ajira zao. Na nitazungumzia ilivyo sasa, afu baadaye huko mbeleni nitazungumzia ilikuwaje hapo awali. Waajiri wanapaswa kuleta asilimia 0.5 ya mshahara wa wafanyakazi wao, wawe ni private sector au government sector. Kwa hiyo huko nyuma waajiri wa private sector walikuwa wanatakiwa kuleta 1% ya mshahara, wakati serikali ilikuwa inaleta asilimia 0.5. Lakini ilivyokuja serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, akaona apunguze huu mzigo kwa private sector. Akaenda kwa hatua. Mara ya kwanza akapunguza kutoka 1% mpaka asilimia 0.6, lakini kwa mwaka fedha huu ambao tuko tunamalizia akapunguza kutoka 0.6 akafikisha kuwa 0.5. Kwa sasa waajiri wawe ni private sector, wawe ni government sector, wanatakiwa kuleta asilimia 0.5 ya mishahara ya waajiriwa wao. Na nasisitiza kwamba waajiri ndio wanaochangia, kama nilivyokwisha sema, kutenganisha jukumu la kulipa fidia na kuanza kuvutana ili kuleta tija mahala pa kazi. Sasa tulichokusanya mpaka kufikia sasa tangu mfuko uanzishwe, maana mfuko huu ulianza mwaka 2000 kukusanya mwaka 2015 mwezi Julai, tumeshakusanya bilioni 545.49. Na hii tulivyoanza, tulianza na kiwango kidogo sana. Mwaka wa kwanza wa operation ambao ulikuwa ni 2015 16 tulikusanya bilioni 35.342 tu. Lakini mwaka wa fedha kwa mfano wa mwaka 2021 tulikusanya kiasi cha bilioni 88.07, na mwaka wa fedha ulioishia Juni 22 tulikusanya kiasi cha shilingi bilioni 86.565. Mtaona kidogo kuna kaupungufu kidogo kulinganisha na mwaka uliopita, lakini hii inaelezewa na yale mabadiliko ya kisera ya kutoka kwenye mchango wa private sector wa 1% kuja 0.6. Kwa hiyo sio swala la kiutendaji bali ni swala la kisera lililoleta mabadiliko haya. Kimsingi upungufu huu ni wa asilimia 17 tu ukilinganishwa na kupunguzwa kwa tozo, kwa kiwango ambako kulikuwa kwa asilimia 40. Sasa jukumu lingine kama nilivyokwisha sema, tukishakusanya tukalipa fidia, Kinachobaki tunapaswa kukiwekeza. Nimesema waajiri wote, sekta rasmi Tanzania bara, private sector na public sector. Mpaka kufikia Juni 30 mwaka 2012, natoa kwanza taarifa za zile ambazo tuko audited, alafu baadaye nitaongezea kile kipande cha kuanzia baada ya audit kupita kuja mbele. Tulikuwa tumeshasajili waajiri 27,786. Hii ni sawa na asilimia 90 ya waajiri wote tulionao katika kanzidata yetu. Kanzidata yetu kwa kipindi hicho ilikuwa na waajiri 30,846. Sasa ili kuwa na ufanisi katika kuhakikisha tunasajili, tumewagawanya waajiri hawa katika makundi makubwa matatu kulingana na uwezo wao wa kuchangia. Kundi la kwanza ni lile ambalo linachangia kitu chochote mpaka kufikia 100,000 na 250,000. Kundi la pili ni lile linalochangia 250,000 mpaka 1.5 milioni, na kundi la tatu ni wale waajiri wakubwa ambao wanachangia zaidi ya 1.5 milioni. Kwa upande wa waajiri wakubwa tumeshasajili asilimia 99.3. Waajiri wa kati tumesajili asilimia 98.7, na kwa waajiri hawa wadogo kama nilivyokutajieni wanaotuchangia pungufu ya 250,000 tumesajili asilimia 88.5. Utaona kwamba kwa kile tunachokikusanya kutoka kwa waajiri, ndio maana hata hawa wadogo imekuwa hatujafikia kwa wingi kwa jinsi ambavyo tumefikia wakubwa, kwa sababu pia gharama za kuwafikia hawa wadogo wadogo ni kubwa kuliko gharama za kuwafikia hawa ambao ni wakubwa na wana mifumo ya kusimamia malipo kwa wafanyakazi. Hilo ni jukumu la kwanza na tunajivunia kwamba tumefanya vizuri katika hilo. Na katika kipindi hiki cha kuanzia Machi mwaka 2021 tumesajili waajiri zaidi ya 5,000. Na hii ni kwa sababu uchumi umeanza kukua kwa kasi na waajiri wameanza kujitokeza kwa wingi, na sisi tumeweza kuwafikia na kuwaingiza kwenye